Mimi siwezi kuzungumzia maamuzi ya maamuzi.
Kwa unaona tu yuko sawa sawa.
He was right na jopo lake wote walikuwa asilimia 180 very right. Ndio cha kutokuwa na nidhamu ya mchezo kimewagharimu, tumewafanya vibaya, tumeondoka na alama tatu. Na mechi ilikuwa ngumu. Kawaida ya kiumbe hai yoyote yule huwa hakubali kuchinjwa. Kwa wale ambao wameshachinja lazima atakukuruka tu. Lazima afanye vurugu. Ndicho ambacho amekifanya Mashujaa. Ilikuwa lazima tumchinje tu. Sasa tunamchinjaje? Ndio alikuwa anapapatika, lakini yote kwa yote kisu kimepita, nyama kaondoka na alama tatu. Sherehe zinaendelea. Tuna sherehe ya fainali, tuna sherehe ya kasi na tuna sherehe ya kumnyoa Mashujaa hii leo.
Na hii ilikuwa ni kama ile mechi ya nusu fainali ile ambayo mlikuwa jukwaani kule mmeshikilia nafsi.
Yeah, of course haikuwa mechi ya starehe sana hii leo. Kwa sababu mechi ya starehe ni ile ambayo unatangulia bao moja, bao mbili, bao tatu, kipindi cha pili unakuwa umerelax, unaangalia zako boli. Mechi ya leo ilikuwa na pressure kwa sababu tayari umeshatanguliwa.